Bwana Yesu asifiwe sana, msikilizaji wangu. Karibu sana kwenye kipindi kizuri sana cha kusikiliza mafundisho kutoka kwa mtumishi wa Mungu Lion Mangole kutoka hapa Dar es Salaam, Kitunda Kiombo. Mungu akubariki sana kwa kubahatika kupata somo hili la vita katika malango ya familia, kipengele kinachosema uadui ama uchawi katika familia. Somo hili utayajua mengi yanayotokea ndani ya familia na kujua maeneo yale ambayo inawezekana unaona maisha yako hayasongi, lakini yamefungwa kutokana na mambo yanayotokana na familia, laana za familia, maneno mabaya yanayotokea ndani ya familia, namna vile ambavyo wanafamilia wanaweza kutengenezeana sababu ya laana na vifungo. Kwa somo hili litakujulisha vitu vingi, vitu vingi vingi ambavyo vitakavyo kuwezesha kuvifahamu na kuvijua. Lakini sio hivyo tu, tutakuletea pia uimbaji mfupi sana kwa ajili ya kukufanya uweze kujisikia kwamba ujiweke tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa huduma za maombi na maombezi utatupigia kwa 0717528272. Lakini pia unaweza kutupata kwenye WhatsApp. Lakini pia kama utapenda kutubariki ama kuibariki huduma ya mtumishi wa Mungu Lion Mangole, unahitaji kumtolea Mungu sadaka yako, pia utatumia namba hiyo hiyo na Mungu atakubariki sana. Basi nikukaribishe kusikiliza waimbaji MGCT Choir. Mungu atazidi kukubariki.
Watu wangu wamepotea sababu ya kukosa maarifa. Watu wangu wamepotea sababu ya kukosa maarifa. Wamekuwa hawana msimamo, wamekuwa hawana msimamo. Watu wangu wamepotea sababu ya kukosa maarifa. Watu wangu wamepotea sababu ya kukosa maarifa. Wamekuwa hawana msimamo, wamekuwa hawana msimamo.
Ni jambo la kushangaza kwa walio wengi, ni jambo la kushangaza kwa walio wengi, mtu na akili zake kuendea waganga wa kienyeji, mtu na akili zake kuendea waganga wa kienyeji.
Hao hawana lolote, hao hawana chochote, hao hawana lolote, hao hawana chochote.
Kimbilia kwa Yesu we utapona, Kimbilia kwa Yesu we utapona we.
Tutakwenda kuangalia kipengele kinasema uchawi, uadui katika familia. Hebu sema uchawi, uadui katika familia. Ni somo linaweza likawa linatisha, lakini ni hali halisi. Uchawi, uadui katika familia. Vitu hivi viko sana katika familia zetu. Kuna uchawi, kuna uadui. Yaani ina maana kwamba utaiona familia iko pamoja, utaona kwenye misiba wako pamoja, utawaona kwenye harusi wako pamoja, lakini ndani yao wamejaa uchawi, wamejaa uadui ndani ya familia yao. Ukiona wanacheza hey, jamani, ndani wamejaa uadui na uchawi. Nanielewa? Lakini ukiwakuta labda kwenye harusi utaona kama ni kitu hiki Lakini ukweli hapo si kitu kimoja, kila mmoja anabifu na mwenzake. Sasa ndo kipengele kinasema uchawi, uadui katika familia. Kuna kiwango kikubwa sana cha uchawi, kuna kiwango kikubwa sana cha uadui katika familia zetu. Ninaposema hivi, kuna ile wale uliozaliwa nao pamoja, na ninaposema hivi nazungumzia familia yako kama ulioitengeneza, kwamba baba, yani tuseme mume mke hivyo, au mke mume watoto, hapo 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 mume mke watoto, hapo hapo kuna uadui wa kiwango kikubwa kisichoelezeka. Kuna watu unaweza kuona kama wanaishi vizuri sana. Bwana apewe sifa. Yaani kuna watu unaweza ukiwaangalia utatamani maisha yao, utaona kama wanaishi vizuri sana, lakini ndani wamejaa uchawi, ndani wamejaa uadui usio wa kawaida. Na hiyo mpaka mke na mume wanazaa lakini ni maadui, wanazaa lakini hakuna maelewano, wanaishi miaka inakatika. Wengine wanasema huu mwaka wa 10 tuko kwenye ndoa. Mwingine anakwambia huu mwaka wa 20 tuko kwenye ndoa, lakini bado hiyo miaka 20 wamejaa uchawi na uadui ndani yao, lakini wanajivuna huu mwaka wangapi? Lakini wengine wanasema nimevumilia mangapi? Kwa hiyo ile kuvumilia mangapi kiroho kinauma ndani, huo ni uadui. Kumbe tunaishi katika maisha ya uadui wa hali ya juu. Yaani nyumba zetu tunaishi katika uadui wa hali ya juu, yaani kama vile mtu anaoishi katikati simba na binadamu wanaishi pamoja, ni kukwepana kwepana tu hivi ta hivi, ndio maisha yako hivyo. Kwa uchawi na uadui katika familia. Kumbuka somo inasema vita katika malango ya familia. Inawezekana ukashangazwa na hii mada isemayo uchawi na uadui katika familia. Unaweza ukajiuliza, je, hayo mambo yanaweza kuwepo katika familia kwa wanandugu au mke na mume? Lakini kwa namna moja ama nyingine hayo mambo yapo kabisa. Lakini katika mada hii nitaongelea uchawi, uadui kwa namna nyingine ambayo hujaizoelea sana kuisikia. Kwa ujumla, uchawi wa kila aina upo katika familia kwa kiwango kikubwa sana. Uchawi wa kila aina, yaani ni hivi, hata kaka yako anaweza akawa mchawi wako, hata dada yako, hata mume wako, hata mke wako. Upo wa kiwango kikubwa sana. Ijapokuwa nitaenda kuelezea mbele uelewe uchawi ambao pengine mtu anaweza akaudharau sana, lakini nao pia ni uchawi upo kwenye familia. Upo. Lakini ipo aina nyingine ya uchawi ambayo wengi wanaichukulia kuwa ni hawaichukulii kama ni uchawi, kumbe ni uchawi, na wengi wanakufa kwa huo. Hauchukulii huo kama uchawi huo. Ufunguo wetu wa kuchunguza ni kwa nini mchawi awe ndugu. Hii ni key point. Kwa nini mchawi awe ndugu? Kwa wale ambao wanaishi kwenye maisha ya Kiswahili Swahili, mchawi ni ndugu. Na sasa kwa nini mchawi awe ndugu? Ama mchawi ni mtu wa karibu. Na kwa nini mchawi awe mtu wa karibu? Katika jamii yetu mara nyingi mara kwa mara kunapokuwa na matatizo ya aina moja ama nyingine, wanapojaribu kuchunguza kula inawaangukia wanafamilia au mmoja kati ya wanandugu kuwa amesababisha hayo matatizo. Ikiwa na maana huaminika kuwa ndugu ndiye aliyehusika kumloga au kumsababishia matatizo haya. Kwa hiyo yanapotokea matatizo katika jamii zetu, Huwa hata kama sio wanasayansi nini, lakini bado kuna namna fulani nao wanasayansi wao wa kuchunguza chunguza, hili limetokeaje, sababu ni nini? Yaani huwa anataka kujua sababu ni nini, limetokeaje, chanzo nini, chanzo nani. Wakifanya pilika pilika zao, kula itamwangukia mwanafamilia au mtu wa karibu, sio mtu wa mbali. Ndivyo inavyokuwa mara nyingi. Sijajua labda wewe huko nakotoka, lakini mara nyingi sana maeneo mimi ambayo nimepita, nimeishi, nimeona kula inamwangukia mwanafamilia, kwamba ndugu ndiye alihusika kufanya hili, fulani huyu kahusika. Inawezekana ikawa ni kifo. Inapotokea kama vile mgonjwa, inapotokea vile magonjwa, matatizo kazini, kuna kuto kufanikiwa kimaisha au mashambani NK na kadhalika, watabaini kuwa ndugu wa karibu ndiye adui au aliyesababisha hayo madhara. Imetokea kifo hivi, imetokea matatizo ya kifamilia, imetokea madhara fulani, chochote kile, mtu hafanikiwi kwenye maisha yake, ana struggle, hapati hela, kila anachofanya akifanikiwi, kula itamwangukia ni ndugu yako anasababisha wewe usipate hela. Bwana apewe sifa. Inawezekana na wewe msomaji wangu ulishawahi kusikia hayo au uliweza kukutwa na mkasa wa aina moja ama nyingine unaofanana na hayo. Utetezi wa baadhi ya ndugu waliohusishwa na kuwadhuru ndugu zao. Yaani kuna wale watu sasa wanaohusishwa kwamba labda yeye amehusika kuzuru ndugu yake, kumfanyia jambo fulani ndugu yake, au pengine amehusika pengine na kifo cha ndugu yake, kifo cha baba yake, kifo cha shangazi yake. Sasa utetezi wao unakuwa vipi mara nyingi wanaposikia taarifa hizo? Pale inapotokea shuku au kuhisiwa kuwa mwanandugu fulani ni mchawi au amemroga ndugu, hao wanandugu hujitetea kuwa hao hawajui uchawi kamwe. Yaani anasema mimi sijui, yani sijui kabisa uchawi, mimi kamwe hata sijui. Wanajitetea hivyo na wapo tayari kufanya lolote. Na kwa wale wenye imani za kuamini waganga na katika imani za kishirikina, basi hutaka hao wanandugu waende kwa mganga wakanyweshwe dawa inayoweza kumfanya mchawi ajidhihirishe kama mchawi mara tu akishainywa hiyo dawa. Kwa hiyo sasa, kulingana na zile shuku nyingi, asema jamani, wengine anasema kwamba mimi nitashika kitabu cha dini, mimi nashika Biblia. Mwingine anasema kwamba mimi niko tayari kufanya nini, twendeni kwa mganga nikapewe dawa, kama nimefanya hilo linikute la kunikuta. Kwa hiyo wanafika kwenye pointi ya namna hiyo. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wengi wanaona wanapelekewa maneno ambayo yani sio sahihi kwao. Kwa hiyo wako tayari kusema, na kweli moyoni mwake na akilini mwake au mioyoni mwao huwa wanaona hawahusiki na hilo tatizo, lakini wanahusishwa na tatizo ambalo hawalijui. Yuko mtu ananielewa? Tunazungumzia vita katika malango ya familia. Hayo mambo ya shuku yote ni moja ya vita kwenye familia. Sababu itakapotokea, kwa mfano mimi hapa kakangu akinihisi yale mafanikio yake yale ametutoa kafara sisi, inakuwa na impact kubwa sana kusema oh, kumbe sisi tunabaki maskini, huyu hapa kumbe ametutoa kafara. Tayari mimi nakuwa nasemwa semwa pembeni kwamba usimuone yule anafanikiwa sio bure, kisha tutoa kafara sisi hapa anatajirika kwa nyota yetu. Sema Mungu tusaidie. Wapo waliofanya hayo, walienda kwa waganga, baadhi yao hawakuonekana kuwa ni wachawi, wakaenda kwa waganga baadhi yao, na wapo wachache walibainika kuwa ni wachawi kweli, lakini asilimia kubwa hawakuonekana kuwa ni wachawi. Yaani katika shuku zile ukichukua watu 100 watakaobainika wanaweza kuwa 3, 4, 5 au 10. 90 wote watakuwa wanaonekana wamezushiwa. Hata waganga wenyewe wanakataa kusema huyu hapana, huyu hajafanya. Hajafanya kabisa, hajafanya.
Lakini bado wale waliomshuku ndugu yao hawakuweza kuamini kabisa. Pamoja ameenda kwa mganga asema huyu bwana hajahusika, lakini wakirudi hawakubali, hamna, twende kwa mganga mwingine. Unaona? Yaani wameenda kwa mganga kabisa na akaambia huyu ninavyomuona hajahusika. Wanakata rufaa waende kwa mganga mwingine. Wanakata rufaa wanaenda kwa mganga mwingine. Hivyo hivyo wanaenda wanaenda, hata wakikataliwa na waganga watatu, la ndani ya mioyo yao hawaamini. Wanaendelea kusema kwamba pamoja waganga wamesema hivyo, lakini bado wanandugu wanashikilia hivyo. Ni kwa sababu wameona dalili zote zinazowaaminisha kuwa ndugu yao ni mchawi. Yaani wao wameona dalili zinawaaminisha kwamba huyu ni mchawi. Wameziona dalili zote. Lakini majibu ya mganga yanaenda kinyume na kile wanachokiamini katika mioyo yao. Tunaenda kinyume. Lakini swali linalojiuliza hapa, kwa nini mchawi asiwe mtu wa mbali na awe wa karibu tu? Katika tafiti zangu za mambo ya wachawi na shughuli zao kwa lengo la kutaka kuelimisha jamii, nimeweza kubaini kuwa mchawi anaweza kusafiri kutoka mkoa mmoja hadi mwingine. Yaani sio tu hapa, anaweza kutoka hapa akaenda mpaka mkoa mwingine mchawi. Hiyo nimeweza kubaini. Mchawi anaweza kusafiri kutoka mkoa mmoja hadi mwingine, nchi hadi nchi. Mchawi anaweza kusafiri hata kutoka hapa kwenda Kongo, wapi anaweza kwenda. Unaweza kuona? Kwa hiyo inaweza ikawa hivyo, nchi hadi nchi, barabara hadi barabara. Lakini jamii haiamini kuwa mchawi anaweza kutoka Kenya. Tuko pamoja? Kwamba mchawi alioniloga katoka Mombasa, mchawi alioniloga katoka Sumbawanga, mchawi alioniloga katoka Mwanza, katoka Kigoma, katoka huko kaja kuniloga mimi hapa. Jamii haiamini, ijapokuwa wanaelewa. Tena kuna wengine wanasema kabisa yule anaruka na ungo. Sasa ungo ukiruka si ndege hiyo jamani, kufumba na kufumbua wapi? Kongo hii hapa. Yote wanakiri kwamba mchawi anaweza kusafiri kwa ungo akafika hata Kongo wapi, kwa njia ya ungo. Jamii inaaminishwa mambo kama hayo, ana uwezo wa kuingia kwenye nyumba hata bila kufungua milango. Yote wanaaminisha, lakini kwa nini hawaamini kwamba mimi huu ugonjwa ulionipata, kuna wachawi wametoka Kongo wamekuja mimi kuniloga mimi? Kuna mtu ananisikia? Tunaongelea vita katika malango, vita katika malango ya familia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa nini hawakubali kuwa anaweza kulogwa na asiyemjua kabisa? Kwa nini hawaamini hivi kwamba wanaweza wakalogwa na mtu ambaye hamjui mwanzo wala mwisho? Hawezi. Kwa nini hawaamini hivi? Kama katika mlipuko, katika nyakati za mlipuko wa ugonjwa wa corona mwaka 2019, ugonjwa umetokea China, umefika hadi hapa Tanzania. Yaani ukatembea kutoka China ukafika hapa Tanzania, watu wakagongwa gongwa na corona na wengine wamekufa. Tunakubali kwamba ugonjwa unaweza ukasafiri kutoka China ukafika Tanzania na ukaua mtu, lakini kwa nini tunashindwa kuamini uchawi nao unaweza ukasafiri kutoka China ukaja kuua mtu hapa Tanzania? Kuna mtu ananielewa? Je, kuna kanuni yoyote ya kichawi inayozuia uchawi kufanya kazi iwapo aliyelogwa hawafahamiani na anayeroga? Sijui kama kipengele kimeeleweka. Je, kuna kanuni yoyote ya kichawi inayozuia uchawi kufanya kazi iwapo anayemloga hawafahamiani na anayelogwa? Kuna kanuni yoyote katika mambo ya uchawi kwamba iwapo kama hatufahamiani nikikuloga hurogeki?
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hili ni swali. Bila shaka kanuni ya kichawi huwa ni lazima itafute sababu au kisa cha kumloga mtu. Kama hakuna kisa, ni vigumu sana uchawi kufanya kazi. Kwa hiyo kanuni ya kichawi ilivyo, uchawi una kanuni zake, huwezi ukautupa ovyo tu kama unavyomwaga upupu. Uchawi unafanya kazi iwapo kunakuwa na kisa, ndipo uchawi unafanya kazi. Kwa hiyo inawezekana ni kweli ile kusema kwamba mtu hawezi kulogwa na wambali, inawezekana ikawa kuna ukweli fulani, kwa sababu uchawi hauwezi kufanya kazi kama hakuna kisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kile kitabu cha Mithali sura 26 na mstari wa pili. Kitabu cha Mithali sura 26 na mstari wake wa pili, Biblia inasema, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Laana ni tamko la kutakia mabaya. Bwana apewe sifa. Sasa unapomtamkia mabaya mtu yanampata. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Kwa hiyo chochote kile kinachohusiana na laana, kutamkia mabaya, kama hayo mabaya yanatamkwa, hakuna sosi ya tatizo, yale mabaya hayataweza kufanikiwa, ule uchawi hautaweza kufanikiwa. Ili uchawi uweze kufanikiwa, lazima kitafutwe sababu ili uwe uchawi sasa ufanye kazi. Sasa ni ngumu mtu wa mbali kuja kugombana na wewe kwa sababu hamjuani, na ndio maana inaonekana mchawi anakuwa ni mtu wa karibu. Sasa vingine utaweza kuviona mbele. Laana ni tamko la kumtakia mtu mabaya. Katika ulimwengu wa wachawi kwao haitwi laana, bali inaitwa kuloga. Katika ulimwengu wa wachawi hawaiti laana, kule lugha zao kule hawaiti laana. Katika ulimwengu wa kiroho sisi tunaita laana, lakini katika ulimwengu wa wachawi wanaita kuloga. Sisemi kwamba kila laana ni uchawi, hapana. Neno uchawi unaweza likakutisha, lakini neno uchawi maana yake ni kumtakia au kumfanyia kitu mtu aweze kukutwa na kitu kibaya. Lakini pia uchawi, kuna uchawi wa kufanya ili wewe upate kitu kizuri. Wote ni uchawi. Watu wengi wanadhania uchawi ni ule tu ambao wa mtu kudhurika, lakini pia kuna uchawi mtu anaufanya pia alafu akafanikiwa kwa uchawi. Wote ni uchawi. Usiseme kwa sababu si huyu mtu, huu si uchawi. Hapana, hata ule unaokufanya ufanikiwe, unafanya dawa ukiamini kwamba hii dawa itakufanikisha, huo nao unaitwa ni uchawi. Si kama mtu ananielewa? Kuna dawa nyingine inaweza ikamfanya mtu afe, kuna dawa nyingine inamfanya mtu aishi. Zote ni dawa. Uchawi hivyo, ule wa kukufanya ufanikiwe ni uchawi, ule wa kufanya uwazuru watu pia ni uchawi. Wote ni uchawi. Kwa hiyo unaenda kwa mganga, kwa mfano, unaenda wakutengenezee dawa ya mapenzi tu mume wako akupende, huo ni uchawi pia kama uchawi mwingine wowote, ila uchawi ule unaonekana una manufaa, ndio maana unahisi si uchawi. Ule ni uchawi wa kukufanikisha, lakini kuna uchawi wa kuwazuru watu, wote unaitwa ni uchawi. Sasa asilimia watu wengi sana wanafanya uchawi mwingi sana, lakini kwa sababu wanaona huo uchawi si wa kuua, wanasema mimi si mchawi. Kumbe hata kile unachokifanya kwa nia tu ya kutaka ufanikiwe, hata biashara yako iende vizuri, si nini nini, nao huo unaitwa pia ni uchawi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wao wanaita kuloga, ikiwa na maana takia mabaya, kumtakia mtu mabaya.
Kwa mujibu wa kitabu cha Mithali tulioisoma 26:2 na inaelezea laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Ikiwa na maana ili laana iweze kumpiga mtu sharti kuwepo na sababu. Ndio maana uchawi huwa unatafuta kisa au sababu ili umdhuru mtu. Uwe makini sana ninapokufundisha. Ikiwa na maana mchawi hawezi kuroga pasipokuwa na sababu. Ndio maana tunaweza kuona pia ni jinsi gani ni vigumu mchawi asiyekujua kuweza kukuloga. Ndio maana mchawi anaweza kutumia mmoja wenu ambaye ni ndugu au jirani mnayegombana naye ili aweze kuloga. Sikiliza vizuri sana. Sasa kwa sababu yeye hawezi kukuloga bila kisa, sasa anaweza kutumia visa vyenu nyinyi wenyewe. Kuna mtu ananisikia vizuri? Anatumia visa vyenu nyinyi wenyewe, sasa anapitisha uchawi wake. Kama umenielewa sema amen. Naenda na nyinyi vizuri, maana somo hili nikikuacha tu nitakuwa nimekuacha sehemu mbaya. Lazima uwe umenielewa, na hata kama kuna kitu hujakielewa bora uulize swali kuliko ukatoka hapa na makorokoro yasiyoeleweka. Tafadhali, kama hujaelewa ni bora uulize swali, kwa sababu ni somo gumu sana la kiroho. Lakini ukinielewa utaiona familia yako kwenye kioo. Bwana apewe sifa sana. Na kuna vitu utapaswa uvivunje, uvitangue kabisa kabisa, ili familia yako ifunguke na maisha yako yafunguke. Sababu matatizo mengi ambayo unayaona wewe hata unashindwa kusonga mbele yanahusiana na general family, mambo ya familia hayo kwa ujumla wake. Inayekukamata ni familia yako, anayekuvuta shati ni familia yako. Kwa hiyo sasa mchawi anachofanya yeye anaingilia ugomvi mnaogombana, yeye anautumia kwa ajili ya kupitisha sasa uchawi wake. Sikiliza kwa makini, utanielewa. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu unastahili kuviacha, kuna baadhi ya tabia unastahili kuziacha. Tuseme amen. Inakuwa hivi, mnapogombana, mchawi anaweza kutumia kisa hicho hicho akamloga mmoja wenu. Nimesemaje? Hicho hicho kisa hicho hicho mnachogombana hicho. Ugomvi umerupuka hapa, kila mmoja amejaa hasira, kila mmoja anasema la kwake. Hapo hapo bila kuchelewa. Siku si nyingi mtu tumbo linavimba, linavimba, Muhimbili, Muhimbili, yule kaondoka. Juzi juzi tu amegombana na ndugu yake, leo huyu kaondoka. Kuna mtu ananielewa? Kama umenielewa si upige makofi kama umenielewa jamani. Bwana apewe sifa. Ndugu anapogombana na wachawi wanaposikia Bwana apewe sifa. Ndugu wanapogombana na wachawi wanaposikia, kwa sababu hiyo hao wachawi watatumia nafasi hiyo kuloga kwa niaba ya mmoja wenu. Kuna mtu ananielewa? Yaani ndugu mnapogombana, na bahati yenu wengine midomo yenu mipana kama ya mamba, hamwezi kuongea polepole. Wenzenu wanawasikieni hapo hapo. Mtu anapigwa kichomi hapo hapo, akiugua yule, ule ugomvi banda bovu litamwangukia mmoja wenu. Hayo yapo hayapo? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo uwe makini sana kwenye masuala ya kugombana na ndugu yako. Lakini hata ukigombana na ndugu yako, linda kinywa chako, usitoe maneno ya ajabu ajabu.
Yatakugharimu. Sasa kanuni gani inayotumika kwenye kutumia nafasi ya ugomvi au mgogoro? Labda wewe na jirani yako mnagombea tu uwanja. Najua kuna baadhi ya majirani wengine bwana wanajizimaga data. Yaani anaelewa kabisa mpaka wake umeishia wapi, lakini kwa sababu ana mapepo utashangaa na anaweza akapanda michongoma akazidisha kwako. Roho yake ya ubinafsi inamsumbua. Yeye anajua wazi kwamba mimi uwanja wangu bwana kisheria umeishia hapa, lakini atazidisha, atafanya chokochoko, mugombane. Nitakapogombana hapo hapo inakuwa sababu ya kitu kibaya kutokea. Mwisho wake wewe na jirani yako, huyu mchawi hivi, lakini shetani anatumia ugomvi wenu. Sasa kanuni anayetumia shetani kutumia ugomvi wa watu, au kanuni anayetumia mchawi anaposikia ndugu wanagombana au mke na mume wana ugomvi, anatumia kanuni gani? Nisikilize kwa makini. Kanuni hii inaitwa kanuni ya kusoma nafsi ya mtu. Hebu sema kanuni ya kusoma nafsi ya mtu. Yaani kama unavyoona kuna wataalamu wengine anaweza akasoma data, sawa, alafu akagundua hapa kuna data zinasema hivi na hivi. Kwa hiyo wachawi wanachofanya wanasoma nafsi zenu. Kwa hiyo anayajua yale unayoyafikiria, yale unayoyawaza ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo kanuni ambaye anaitumia mchawi kwa kumloga uliogombana naye, inawezekana kazini tu mmegombana siku mbili tatu, na siku mtu kagongwa na gari amekufa, wafanyakazi wenzako wanakuambia wewe kiboko, wakati hujaenda kuloga, hujaenda kufanya nini, lakini wanakupongeza na kupa mkono, aisee wewe kiboko, hebu niambie mganga wako yuko wapi? Lakini unasema na hapa mimi sijaenda kwa mganga wala sijui uchawi. Lakini yule mtu kumbuka, kweli alikufa kwa uchawi na hujaloga wewe. Kuna mtu ametumia ugomvi wenu akaingilia. Sasa anatumia kanuni gani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Anasema kanuni ya kusoma nafsi. Nisikilize kwa makini. Kanuni hii wachawi huitumia kusoma nafsi ya mtu inavyotamani, ile desire yako. Yaani anasoma, anakuona wewe unachotamani ni nini. Ndio mmeshagombana, umejaa hasira, yaani moyo unaumia kila wakati unamwaza yule mtu. Sasa anaangalia nafsi yako inatamani nini sasa baada ya kukosana na huyo mtu. Yuko mtu ananisikiliza vizuri? Kwa hiyo kuna kanuni ya wanasema kwamba hutumia kusoma nafsi ya mtu inavyotamani. Sawa, ndio mmeshagombana, unachotamani ni nini sasa? Huyu amekuudhi sana, amekuvunjia heshima sana, amekudhalilisha sana, amekuibia, amekutia hasara sana. Mwingine amechukuliwa mke wake na mtu, amemuumiza sana kwa kuchukua mke wake. Mwingine akachukua mume wako, amekuumiza sana. Sasa anapoisoma nafsi yako anaona unachotamani kwa lile tukio. Kuna kitu utakuwa unakitamani. Sikilize, tutafika tu. Hata kama huyo mtu hajasema wazi wazi, mimi natamani iwe hivi iwe hivi. Hivi niulize swali, kuna mtu ananielewa napoongelea kwamba ni hivi tumegombana? Sasa baadaye wewe ndani yako kuna mawazo yanazunguka, huyu mtu ameniuzi sana, ningekuwa na shaba huyu ningemmaliza na shaba. Tuko pamoja mahali hapo? Sasa ile wazo unaloliwaza kwamba ningekuwa na shaba au ningekuwa na uwezo wa kumfanya chochote huyu, angenikoma huyu mtu. Sawa, hii ni desire, ni tamaa. Yaani kuna unavyotamani ndani kwamba huyu kishakuumiza, lakini kuna unachokitamani ndani. Hapo nimeeleweka? Kwa hiyo hata kama hujasema, ila wao watajua nini nafsi ya mtu huyu inatamani. Yaani watajua tu nini nafsi ya mtu huyu inatamani, kuwa ndugu yake apatwe na chochote ili akome.
Mungu yupo, wanamtajaga hivyo, Mungu yupo, yatamkuta tu, hata nikumbuka. Alafu anasema Mungu wangu anajuaga kunilipiaga kisasi, hata maombi haombi. Alafu anasema Mungu anamlipia kisasi, kumbe hajui anayemtaja ni Mungu gani. Yuko mtu ananisikia? Hey, ngoja tu, yatampata tu. Malipo hapa hapa duniani, malipo hapa hapa duniani. Kafula hasira. Wachawi wanasoma nafsi. Amesemaje nafsi yake inasemaje? Amesema malipo hapa hapa duniani. Anatamani nini sasa huyu mtu? Anataka huyu mtu afanyiwe nini? Hata kufa afe. Avunjike hata mguu, hata gari limgonge. Yaani nafsi yako ikisoma mle ndani, unajua wewe moyo wako ndugu yangu, kama ungebandikwa kama hili bango hapa tungekuogopa. Yaani ndani ya moyo huku kuna siri kubwa. Bwana apewe sifa. Kuna siri kubwa ndani ya mioyo. Kwa unaweza ukaishi na ndugu na jamaa, lakini mawazo wanaokuwazia ndugu zako wewe huyajui. Mawazo anayekuwazia jamaa yako huijui. Mawazo anayekuwazia jirani yako huyajui. Mawazo anayekuwazia mke wako huyajui. Mawazo anayekuwazia mume wako huyajui. Mawazo anayekuwazia watoto wako huyajui. Ndio maana tunasema siku zote Mungu atusaidie, tuseme amen. Kwa hiyo anatamani apatwe na chochote. Na mchawi akisha isoma nafsi ya mtu au mwanadamu, anaitumia ile nafsi kuloga kwa niaba ya nafsi husika. Kwa sababu kisha kuona umetamani apatwe na chochote, sasa anatumia, kwa sababu ushatamani apatwe na chochote. Sasa akishasoma katika ulimwengu wa roho, anaitumia hiyo hiyo takwa lako, anakusaidia litimie. Kuna mtu ananisikia vizuri sana? Bwana apewe sifa. Sasa nikupe mfano mdogo, utanielewa tu. Mfano wa kitu na nimetumia mfano unaitwa mfano wa miamala inayosubiria kuthibitishwa. Sijui Kiswahili kinaeleweka? Kama kinaeleweka, hebu jaribu kurudia kusema mfano wa miamala inayosubiria kuthibitishwa. Hebu sema hivi. Sasa ushasikiaga kwamba muamala, tunaelewa muamala, watu wengi tunatumiana hela. Unaweza ukatuma hela, atakwambia haijafika. Ushasikiaga hivyo? Wakiangalia kwenye mtandao sema hii inaonekana imetumwa, lakini bado hapa inatakiwa ithibitishwe. Kuna kitu fulani kinatakiwa kithibitishwe ili muamala uweze kufika. Kwa hiyo muamala ulishatumwa, lakini unasubiri kuthibitishwa. Kwa wale wanaetumia baadhi ya mitandao kama Vodacom, wakati fulani kuna wanaita nini? Wanaita kuna mkopo fulani unaitwa si hawa Airtel kamilisha, wale nao wana nini yao, wanasema pale nini? Songesha. Sasa nafsi yako imepeleka, lakini kuna sehemu imekwama. Sasa songesha, ni mchawi anakuja kusongesha. Simple, utasema kumbe huu muamala kesha utuma, ila tu umekwama, ngoja nimsongeshe. Umefanikiwa. Bwana apewe sifa. Sasa miamala inayosubiria kuthibitishwa, yaani maana yake wana ndugu wamegombana, sawa, mke na mume wamegombana, baba mtoto, mama nini na jamii, kuna ugomvi fulani umeleta kero pale. Sasa mara nyingi ugomvi unapotokea au ile hali ya kutokuelewana, hali ya chuki inapotokea, kila mtu kuna nafsi yake, kuna maneno huwa anayaongea hata sipoyasema hadharani. Wengine wale wepesi wanaropoka kabisa wazi wazi, wenzangu wamie liko moyoni. Lakini huko kwenye nafsi huko kuna maneno anayaongea juu ya lile tukio. Huyu mtu mimi ningekuwa na uwezo huyu saizi asingekuwepo hapa. Muamala huo akija songesha, Wewe huna uwezo, lakini naweza nikakusongeshea tu. Si unataka huyu mtu afe, uwezo wa kumuua huna, mimi ninayosongesha. Anakusongeshea tu, mara kafa. Akifa, unaona, usicheze na mimi, Mungu wangu mkubwa. Unamtaja Mungu, kumbe jamaa kasongesha. Bwana sifa. Jamaa kasongesha tu, hapo Mungu hayupo, songesha tu, imefanya kazi yake. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kwa hiyo miamala katika mifumo ya kiteknolojia, haswa ile inayohusika na utumaji fedha na upokeaji fedha, kuna kanuni fulani haswa pale mteja anapofanya ombi la kutuma pesa. Kama kuna kanuni moja haijatimizwa au kumaliziwa, ule muamala unakuwa hewani, unasubiria kuthibitishwa ili kitendo cha kutuma kikamilike au cha kutoa kifanyike na kadhalika. Kwa hiyo muamala unasubiria. Yaani pale wewe unaposema ningekuwa na uwezo ningemfanya chochote, huo ni muamala unasubiria kukamilishwa. Sasa yeye akishasoma nafsi yako mchawi, akiona kwamba kumbe unachowaza ni swala la kutaka tu huyu mtu afanyiwe hiki, tayari ushatamani, yeye anakamilisha ule muamala kama ulivyotamani, na litatokea tukio litakufurahisha. Dalili mojawapo kujua kwamba tayari ushashirikiana na shetani, tukio baya likimpata adui yako, utatamani unywe soda siku hiyo, sawa? Utatamani ule pilau siku hiyo. Sema nini? Limetokea dundo, chezea mimi wewe. Dundo limetokea, kavunjika miguu yote miwili. Bwana apewe sifa. Lazima utafurahi kwa sababu adui yako yamemkuta ya kumkuta. Sasa wewe unaona lile jambo limetokea kwa sababu tu kama umelipiwa kisasi, lakini hujui aliyekulipia kisasi ni nani. Kuna mtu ananielewa? Hujui aliyekuona kuwa na amani kwa sababu hujaloga, hujafanya hicho, lakini hujajua aliyekulipia kisasi ni nani. Sasa nisikilize. Kauli za kutakiana mabaya ni sawa na miamala inayosubiria kuthibitishwa. Hapo nimeeleweka? Kauli ya kutakiana mabaya, hiyo ni miamala inasubiri kuthibitishwa, inasubiri kusongeshwa. Kwa hiyo wachawi hata atoke Marekani, atoke wapi, anasoma nafsi zetu zinawaza nini juu ya watu wetu wa karibu, halafu anaachilia nguvu yake pale kwenye ile nafsi yako inavyotamani. Mtu analogo bila sababu, mtu hawezi kurogeka. Si kama unanielewa? Kwa hiyo unaweza usilogwe, kulogwa kabisa kabisa na ndugu yako, lakini yale mawazo yako yanatumika kuwaloga ndugu zako. Hapo mmenipata? Yale mawazo unayowaza ya wakutwe na mabaya, walaniwe, mambo yao yasifanikiwe. Yaani kuna watu wanawaza hivyo juu ya ndugu zao kabisa. Mwingine tu akimwona ndugu yake amefanikiwa sema, aliye juu mngoje chini analinga. Aliye juu mngoje chini. Ukisikia hivi ni mtu wa karibu ndo anasema aliye juu mngoje chini. Yaani ana yale mafanikio yako yanamtia kimuhemuhe. Kule kufanikiwa kwako yeye anakosa usingizi kwa sababu wewe una maisha mazuri, yeye ana maisha mabaya. Na wewe hujasababisha yale maisha yake yawe mabaya, ni yeye mwenyewe. Wewe pengine unapambana kivyako naye kivyake, kila mmoja ana matumizi yake ya pesa, mwingine anatumia vizuri, mwingine anatumia vibaya. Sasa umetumia vizuri, umechanga karata yako vizuri, Mungu amekusaidia, maisha yamekuwa mazuri. Mtu anaumia na yale mafanikio yako tena tena, anayeumia hivyo sio wa mbali. Hata baba yako aliyokuzaa na mama yako pia anaweza akaumia na mafanikio yako. Hata mume wako, hata mke wako anaweza kuumia kwa ajili ya mafanikio yako. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unaweza kuona uko na mke au uko na mume, kumbe yule mume sema, kwa nini huyu anakuwa na hela?
Kwa nini huyo ngoja, kulikuwa na binti yetu mmoja ameolewa na mwanamume. Sasa ameenda kupambana na maisha kule. Kwa sababu yeye ana akili, ameweka hela, akapata hela, akanitumia mimi hela nimnunulie kifaa kwa ajili ya shughuli za kule. Sasa mume wake hajanunua hiko kifaa, yeye akafanikiwa kupata hiko kifaa cha kupimia madini. Kwa hiyo katuma hela, mimi nikamnunulia, nikamtumia. Kilipofika kule, roho ikamuuma mwanamume, akamwambia kakake. Kakake kaja akamnyang'anya. Sema unawezaje kupata kifaa kama hichi? Nyang'anyilia mbali. Kila siku anamkandamiza chini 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 chini. Kwa hiyo unaweza kuwa na mwanamume lakini hataki wewe uendelee, anataka uwe chini. Umeona? Yaani wewe kufanikiwa kwako kutamnyima usingizi mmeo. Anakosa usingizi kabisa. Wewe unadhania nimefanikiwa hii tufurahi wote, lakini lenyewe halifurahi. Litafanya kila njia ili mradi uporomoke kiuchumi, pesa yako isitumike vizuri, pesa yako isiwe na maendeleo. Yaani yeye ndiye atafanya figisu figisu za kila aina ili mradi pesa zako zisiwe na maana, usifanyie chochote. Hata ukitoa wazo, bana mimi nimepata hela hivi, ngoja tukanunue hata kiwanja mme wangu, achana na hayo mambo bwana, tutafanyaga baadaye. Kumbe anaumia kwamba siku moja hela yako ikinunua nini? Kiwanja. Anayeumia nani? Ni mume wako. Anayeumia nani? Ni mke wako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe tena. Kwa hiyo nimesema hivyo ikiwa na maana hii kusema kauli ya kutakiana mabaya. Kuna watu wengine midomo yao bwana, ulaaniwe, ni kitu kiko karibu sana hapa. Tena anaweza kumwambia mtu wa karibu, mwanae hata aliyomzaa tumboni, anasema umelaaniwa wewe, ulaaniwe kabisa. Anatamka maneno magumu kweli kweli, yani magumu mpaka hata mbingu inatikisika, lakini simple tu, ulaaniwe kabisa. Jamani, hata kisa chenyewe hakijai hata mkononi, tayari unapromosha laana. Huo ni muamala. Siku akipatwa na mabaya, akikwambia wewe mchawi, usije ukakataa. Kwa mdomo wako hautaki kudhibiti maneno. Huangalii neno gani unalolitoa mdomoni mwako kumtamkia mtu wako wa karibu, kumtamkia mtoto wako, kumtamkia mume wako, kumtamkia mke wako. Huangalii neno gani, hata maneno magumu kabisa unayatamka. Wakipatwa na mabaya, wakikugeukia, unasema si mimi. Kumbe wachawi wanatumia haya maneno yako, sasa wanaenda kuroga. Wakienda kuangalia watakuona wewe, hawaoni mtu mwingine. Lakini ukija kuangalia umeshasahau kwamba ulitamka nini na umetamka nini. Kwa hiyo nimesema kwamba ikiwa na maana tayari muhusika amekubali muamala ufanyike. Yaani wewe unapotamka laana, yani maana umesha accept kwamba muamala ufanyike tu, kama utataka kufanyika ufanyike. Ila sasa unasubiri nani atathibitisha ule muamala. Sasa shetani au wachawi wakishasoma nafsi yako wanaona kwamba tayari umekubali, unalitaka hilo. Kama mtu kuumwa umwe unalitaka. Kama mtu apate ajali ya gari unalitaka. Kama mtu nataka afya unalitaka. Sawa. Lakini uwezo huna, sasa hao wanakusongesha. Yuko mtu ananielewa? Siku moja nilituma pesa na mtandao umenijulisha kuwa pesa imeenda, lakini mpokeaji alikuwa hajapokea ile hela. Kwa maana hiyo muamala ulikuwa hewani. Nilipopiga simu huduma kwa wateja, waliliangalia wakasema kuwa ni kweli muamala ulishafanyika, lakini bado upo hewani. Akaniambia nisubirie masaa 24. Nishatuma, lakini subiri masaa 24 utaenda kufika kule unakokotaka. Bwana apewe sifa. Muamala unaweza kuthibitishwa, aidha pesa irudishwe kwangu mimi nilioutuma. Aha. Hiyo ni iwapo kama ikishindikana kwenda kule utarudishwa kwangu.
Na inaweza kuingia katika simu ya mteja aliyetumiwa kama ilivyokusudiwa. Ndio maana sema ubaya wa laana uko hapo. Ukituma muamala wa laana, sasa kule customer care wanasema unaweza ukafanikiwa ukaenda kwa yule uliyomtumia, au ukigoma unarudi kwako. Ukashangaa lile laana linarudi kwako boom. Na wewe unasema nimerogwa, nimerogwa, kumbe wewe ulituma muamala umegoma, umekurudia mwenyewe. Ni laana laana unaitoa tu bu bu bu. Kwa hiyo mengine yanaenda, mengine yanagoma, yanakurudia mwenyewe. Sasa ogopa ikakurudia mwenyewe. Bwana apewe sifa. Sehemu nyingine Biblia inasema atakaye kulani atakuwa amejilaani yeye mwenyewe. Yaani unatuma laana inagonga ngee, inasema huku hakuendeki, yanarudi reverse. Na ukituma lile neno, Biblia inasema neno lazima litimize makusudi. Liwe la Mungu, liwe la kwako, liwe la shetani, likitumwa likigoma sehemu litatafuta sehemu nyingine ya kwenda kutimia. Kwa hiyo likienda kule likishindwa litarudi kwa wewe uliotuma. Nde. Umetuma majipu, majipu yanarudi kwako mwenyewe. Ndio maana hata Yesu amesema hata sisi walokole tujizuie mambo ya kutumatuma laana kwa wingi. Wewe bariki ili watakaye kulani wajilani wenyewe. Sema amen. Lakini nafikia sehemu sisi walokole wenyewe tushaanza kutumia hata laana. Tunatumaga laana kabisa kwa maadui zetu. Hatuna haja. Sisi tunawabariki ili wakitulani sisi wajilani wao wenyewe. Na siri hiyo ni kwa sababu unaweza ukatuma laana ikagoma, bora utume baraka ikigoma kule ikurudie wewe mwenyewe, kuliko ukituma laana ikigoma ikirudi laana kwako ni mbaya zaidi. Bwana apewe sifa. Naomba univumilie kwa dakika chache sana ili tumalize pamoja. Tuseme amen. Haleluya wapendwa. Mfano huo utusaidie kutambua ni kwa namna gani wanandugu wanarogana, na kama uliweza kubahatika kusikia hili, mwanandugu aligombana na ndugu yake na kuwa na uhasama. Mara moja wale ndugu akapatwa na tatizo fulani, na mara utasikia yule mwanandugu mmoja wapo akisema, afadhali Mungu ameonyesha nguvu zake, mimi sijafanya chochote ila Mungu amenilipia kisasi. Kwa hiyo unaweza kusikia hivyo, umetokea ugomvi afu nashangaa mtu kapata Utakuta mtu anajisifia sema amekiona. Sasa kumbe pale kuna namna fulani shetani ametumia ule ugomvi kwa ajili ya kumpanish yule mwanandugu. Kwa ujumla atafurahi na kuona kama ni Mungu, kumbe ni Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani ndiye aliyofanya vitu kama hivi, au mchawi aliyosikia ule ugomvi wenu ndio aliyofanya hiko kitu. Kuna mtu ananisikia vizuri? Kwa hiyo mara nyingi sana kama watu wasiojua jinsi ambavyo tunavyorogana yale maneno. Mfano, nishasikia mtu mmoja mume wake alimsaliti, akaenda akaoa mwanamke mwingine, sio kuoa, yani akaamua kuishi na mwanamke mwingine. Mwanamke yule roho ilimuuma sana, lakini baadaye yule mwanamume alisafiri, alienda nje ya eneo analoishi kikazi. Sasa zamani magari yalikuwa ni magari ambayo yale malori yale ndo kama ndo sometimes ndo usafiri wenyewe. Huku nyumbani mwanamke ana bifu kwa sababu kwa nini ameenda kuoa mwanamke mwingine? Roho inauma ndani, ana muamala wake ambao haujathibitishwa. Kuanzia leo ukiwa na bifu, kumbuka neno kwamba uko na muamala. Useme amen. Yaani mtu yeyote mwenye bifu hapa kwenye hili kanisa ajue ana muamala anataka uthibitishe. Sasa ogopa huo muamala wako, sema amina. Sasa yule mume wake alipoenda kule kazini, wakawa wanafanya fanya kazi, mara akaambia yeye panda twende mbele huko kwenye gari la kazi. Sasa wenzake wakapanda haraka haraka, yeye sasa kuingiza mguu mmoja kwenye bodi hivi, kwa sababu gari ilikuwa sio ndefu sana, yaani kukanyaga hivi tu, yule dereva akanyanyua bwana. Kunyanyua sasa ile katika harakati hivi akaenda akadondoka, akaenda akajichuna hapa ngozi ya mdomoni. Yule mwanamke aliposikia sema, unaona? Unaona? Ehe, Mungu Onyesha uwezo wake. Yaani hilo tukio halikumhuzunisha, hata pole alimpa unafiki tu, lakini anaona kwa sababu kitendo alichomtendea cha kumuolea mke mwingine, sasa hayo ndio matokeo yake. Hey, Mungu kaamua kumtandika bakola kwa niaba yake. Sema Mungu tusaidie. Bwana apewe sifa. Yaani lile tukio pamoja, anaona kabisa mume wake amechumika mdomo, lakini kwa upande fulani kwake lilimfurahisha, anaona kwamba tayari kashikishwa adabu. Kuna mtu ananisikia vizuri? Sasa ngoja nikwambie, huyu mwanamume huyu akienda kuangalia kwa waganga atasema mke wako kakuloga huyu. Lakini wewe hujaloga, ila muamala wako umethibitishwa. Kama umenielewa, mpigie Bwana Yesu makofi. Ili somo litakupa ufahamu wa kuelewa na kuwa na tahadhari. Bwana apewe sifa. Kuna mambo tunayaona madogo madogo, maneno madogo madogo sana, lakini yanasababisha matatizo makubwa sana kwenye familia zetu kuliko unavyofahamu. Sasa muda wangu unavyonikimbia, kuna swali la msingi la kujiuliza. Kama wewe hujahusika kulaani au kumloga, iweje anapopatwa na mabaya wewe ufurahie? Hili ndio swali. Hujamloga wala hujashika tunguli, hujatumia hata hela yako kwenda kwa mganga kuloga, lakini amepatwa na dundu ndu, wewe shangwe na vigelegele. Kwa nini unafurahi? Hilo ndio swali tu la msingi. Kama hujaloga, kwa nini unafurahi? Kwa nini unaona kwamba hilo ni tukio linalostahili kabisa, kwamba hayo ni malipo, anastahili kabisa akutwe na hayo kabisa? Kwa nini nafanya hivi? Kama hujaloga, kwa nini unafurahi? Hilo ndio swali la msingi tunakuachia. Hilo ndio swali la msingi tu tunakuachia tu. Kama hujaloga, kwa nini unafurahi akikutwa na mabaya? Ukishaona una roho ya kufurahia mabaya yanayowakuta watu, ngoja nikwambie, Daudi alikuwa anataka kuondolewa uhai na Sauli, lakini Sauli alipokuwa amekwama eneo fulani, mtumishi wake alitaka waende kumuua, lakini kasema usimnyoshee mkono Masihi wa Bwana, usimuue. Sasa ni mtu anayemtesa, lakini bado anasema uzuia upanga wako usimuue huyu mtu. Umeona? Lakini ningekuwa mimi nasema kaingia kwenye target hapa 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 tu. Kwa hiyo kama unahisi unafurahia jambo baya inapomkuta yule mtu anayekukera, elewa tayari shetani anatumia miamala yako. Wewe unaisukuma, yeye anaisongesha. Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana utakuta kuna familia zinapambana ziwe na maendeleo, haziwi na maendeleo kwa sababu mnalogana kupitia miamala hii. Kuna mtu mwingine, mwanamke mmoja huyo, mume wake kwa sababu ni mtu kabisa ambaye sitaki nitaje jina lake umenielewa, na ni kitu story real, sio hadithi. Mume wake alikuwa kiruka njia sana. Sasa kwa sababu ni kiruka njia, akaenda kwa mganga kutaka akomeshe hizo tabia. Kaambia hiki kitu nitakachokufanyia lakini utakiweza? Asema nakiweza. Kitu gani? Asema nitakachokufanyia wewe, nikifanya haya mambo yangu sio, usione ajabu hata kazi akakosa. Na ikifika hapo atatulia. Bwana yeye fanya tu ili mradi atulie. Ke. Eh bwana hamna kazi. Yeye ni mtu ni dereva wa magari. Hata akienda kazini no money, wateja wote wamemkimbia. Yaani mtu maarufu ni mtu maarufu sio kama labda mtu ameanza kazi jana juzi useme hana watu hivi, masimu ya watu, masimu ya wateja.
Msoto juu ya msoto, msoto juu ya msoto, hata hela ya kula sasa, hata huyo mwanamke anakosa hela ya kula ile, hamna. Na nile anachokwambia. Lakini bahati mbaya, pamoja na hayo yote, wakaenda wakaachana. Kapeleka 400,000 kwa mganga ili akomeshwe. Laki ngapi? Na kazitoa kwenye mambo haya haya akina mama kutafuta hela mitaani, haya yako akachukua ili arudishe polepole. 400,000. Ndio maana leo hii mtu ukimwambia leta 400,000 hapa kanisani, leta tununue bati. Oh, lile kanisa linataka hela, lakini kwa mganga, kwa bifu lako ukiambiwa milioni utaitoa. Lakini hapa ukiambiwa bwana wewe una uwezo wa kutoa hata 100,000 hapa, utasema huna uwezo na utanungunika na kanisani utapotea hapa. Lakini kwa mambo ya kijinga 400,000, 400,000 hivi hivi, 100,000 2, ukijumlisha na nauli aliyoitumia, maana ametoka hapa akaenda Zanzibari, sio hapa bara, Zanzibari, maji kwenye meli anaenda kutafuta kukomesha. Aisee, Mungu tu atusaidie tuseme amina. Kwa hiyo kweli alifanikiwa kuharibu kazi ya, na ni kweli mzee bwana kama hana hela ya kwenda kufanyia magumashi yake anatulia mpole. Hiyo stori hizo ziko hizi mbili. Kuna huyo mtu ambaye nimemficha jina lake, wa pili hayuko mbali sana na eneo la mji huu wa Nyantila. Hivyo hivyo mume wake alikuwa na mabanda ya machipsi manini manini, sawa, tajiri kabisa, na magari zaidi ya 4, maviwanja zaidi ya 10. Lakini akampandia huko Idodomia, si wapi huko, akakutana na kontawa fulani, sema huyu nikimfanyia hapa, lakini baadaye usije kunilaumu, na nikifanya nimefanya, sirudi nyuma. Fanya. Magari yakauzwa, nyumba zikauzwa, nini, nyumba ambayo ilikuwa inakaribia kuisha, kila kitu kimenunuliwa, madirisha nini, mpaka madirisha ya vioo, kila kitu ni swala la kupachika tu. Ikauzwa dirisha moja moja mpaka yakaisha yote, nyumba ilikuwa na rangi ya kutu kabisa, wakati hela zote zilikuwepo. Mpaka sasa hivi hata kutafuta ile kupata hela ni muujiza. Yaani mtu alikuwa tajiri, sasa anaenda kuajiriwa, analipwa shilingi 2,000 kwa siku nzima kuuza kwenye kijiwe cha chips. Anaenda kuuza, yaani anaenda akikuta mahali wanauza chips, anaomba pale afanye kazi bosi, na kutwa analipwa 2,000 pale. Ile tena sio kutwa, mpaka usiku saa 6, 2,000 ndo anatoka nayo pale, wakati alikuwa na hela zake. Mwanamke kakonda, kisura kimekuwa kama kimetoka chooni, lakini yuko na bebi wake. Bwana apewe sifa. Sasa tatizo liliopo kwamba kuna vitu vya ajabu ndani ya familia zetu. Lakini kwa sababu gani? Kuna vita. Shetani hapendi kuona familia zetu zinakaa kwa amani. Zikikaa kwa amani, anasababisha migogoro. Na kuna vitu vya uzushi tu vinatokea, vitu vya uzushi tu. Sasa fikiria kwa mfano, mama yako amekuzaa, umekuwa mpaka umefikia una miguu mirefu kama sisi wanaume midevu hiyo, tuna watoto peke, tuna jukuu. Sasa mzee akizeeka bana, siku moja anaweza akashangaa, badala kupita mlango kwenda chooni anaingia chumbani kwako. We mama vipi sasa, mbona umeingia chumbani kwangu ghafla, imekuwaje? Jamani, mimi akili zimepotea, sijui kama nimeingia. We mchawi wewe. Wewe mchawi wewe, wewe mchawi wewe. Tena nitakukomesha, nitakata kichwa chako hiko. Kumbe mwenzako akili zimepotea. Leo hii unamuona ni mchawi mama yako. Kama mchawi si mwache akule nyama tu, ujue moja. Sasa kuzaa mwenyewe, mwache akule nyama tu. Lakini mawazo mengine hayana sababu ya kuyawaza kama mamako mchawi. Kama mchawi muache, Mungu atamhukumu mwenyewe. Wewe endelea kujua ni mama yako na muombee. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea, vitu vingi sana kwenye familia. Kwa stani familia zina vurugu, lakini tunampa shetani nafasi.
Haya magomvi ambayo tunayaendekeza, hizi chuki tunazoziendekeza, haya mavurugu tunayoyaendekeza, shetani atayatumia kuharibu maisha yetu. Kwa ni kuase mwanafamilia, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao unaendekeza chuki, unaendekeza kugombana, unaendekeza vurugu vurugu kwenye familia yako, elewa unatengeneza mazingira mazuri ya shetani kuharibu familia yenu. Utashangaa baraka zinaondoka, magonjwa hayaishi, shida haziishi, kwa sababu ya matatizo ambayo nyinyi mnayo yaendekeza kwenye familia. Hakikisha, pambana familia yako ipatane. Hakikisha familia yako mnaelewana kwa gharama yoyote, ili mumnyime shetani nafasi. Mnapoamua kukubaliana, mnasababisha baraka. Bwana apewe sifa. Lakini mkiendekeza kugombana, mnaona sifa. Chuki, mnaona sifa, kila mmoja asalimie mwenzake, mnampa shetani nafasi. Mwisho wake mnakuwa watu wenye matatizo yasiyoisha. Mnakuja kanisani mnaombewa, lakini matatizo yako pale pale, kwa sababu hamtaki kumaliza matatizo yenu, hamtaki kusameheana, hamtaki kukubali kuvumiliana kwa tofauti mlizo nazo. Hamwezi mkaishi watu watatu wanne, halafu wote mkawa kama hata Kulwa na Doto tu wanagombana. Kulwa na Doto wanagombana na wamenyonya ziwa moja. Kwa hiyo usione kitu cha ajabu kupishana pishana, hivi ni vitu vya kuvumiliana na maisha yaendelee. Tukubali kusameheana. Somo hili linalenga kukufunulia mambo makubwa sana ambayo yanayosumbua familia yetu, na baraka nyingi zinapotea. Sasa labda nitoe mfano mdogo. Mke wangu kashuhudia hapa sasa hivi, ana uwezo, ni mtaalamu wa kufanya hata kazi za vitabu anafanya. Sasa kama yeye ananikwaza kwaza ovyo ovyo tunagombana, nitamfundisha. Na ujuzi wangu ambia akae hapo, nitatafuta watu wengine tunawafundisha, yeye atakaa tu hapo. Lakini kwa sababu tukielewana, kuna vitu atafaidika kupitia mimi, na mimi pia kuna vitu nitafaidika kupitia yeye. Sasa kama unanielewa. Kwa hiyo kama tunaishi kwenye mafarakano, magomvi, chuki, sawa, maana yake hata kama mimi nilitaka nimfundishe kitu, siwezi kumfundisha. Umenielewa? Kwa sababu mimi na yeye tuna bifu. Sawa. Kwa hiyo lakini maelewano yatanitengeneza mimi hata nina kitu cha thamani na naweza nikakiachilia kwake. Sema, mke wangu mbona tuko fresh, naachilia kwake. Na yeye pia kama ana kitu atakiachilia kwangu.
Naam, ndugu msikilizaji wangu, naamini umebarikiwa na somo hili, limekujenga na limefunua mambo mengi katika maisha yako. Acha nimshukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye amesikiliza ujumbe huu. Naomba Mungu wa majeshi ukakutane na maisha ya kila mmoja, na Baba ukafungue maisha ya kila mmoja kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye laana, na ninatangua maneno yoyote yale ambayo yamenenwa kinyume, kila aina yoyote ya mawazo yanayowaza katika nafsi za watu juu ya mabaya kumkuta ndugu msikilizaji wangu, natangua mawazo hayo katika jina la Yesu. Na Baba Mungu ukamlinde na kumbariki katika jina la Yesu, amen. Ndugu msikilizaji, mtumishi wa Mungu Lion Mangole ni mtumishi wa Mungu, anatumika kwenye kanisa la MGCT hapa Kitunda Kiombo, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vingi zaidi ya 40 kwa hapa Tanzania. Na unapohitaji huduma mojawapo, huduma ya vitabu ama chochote kile, basi unaweza ukawasiliana naye. Lakini pia kama unahitaji huduma za maombi na maombezi, au unahitaji kuabudu pamoja nasi katika kanisa la MGCT hapa Kiombo Kitunda, karibu sana. Unapotoka popote, ukichukua mabasi ya Buza unashukia pale kwa Mama Kibonge, na unachukua bajaji zinazoelekea Kitunda Nyantira, waambiwa wakushushe transformer. Na ukitoka maeneo ya Chanika ama Gongo la Mboto ama popote, shuka pale Banana, chukua usafiri unaokupeleka Kitunda ama unakupeleka Nyantira, shuka transformer, ulizia kanisa la MGCT. Kwa mawasiliano ni 0717527272. Bye bye.